Guys, nimerudi tena. Naitwa Nesto Hassan, ni mtaalamu wa nyoka na madhara yake. Nakuja leo kuwapa elimu, nakuja kuwapa leo material. Kabla sijawapa chochote, usisahau kuja kwenye TikTok yetu na kutufollow, dondosha comment nyingi na like za kutosha, usisahau kushare na hii video. Leo nakuja kuwapa kitu cha nyoka. Tunafahamu nyoka ni kiumbe hatari zaidi duniani na uhatari wake unakuja kulingana na nyoka wengi wana sumu, tena sumu nyingi sana, na sumu zao nyingi mara nyingi zinasababisha vifo. Sasa leo nilitaka niwaelekeze watu kwa nini binadamu akimuona nyoka anaogopa, awe mtoto awe mkubwa. Kwa nini? Hata kama wewe unafuga au ufugi, lakini ukimuona tu nyoka unaogopa. Je, unataka kufahamu kwa nini ukimuona nyoka unaogopa? Twende na mimi, usisahau kudondosha like na comment za kutosha. Tunasema kwa nini binadamu akimuona nyoka huwa anaogopa? Leo unatakiwa ujiulize, kwa nini mtoto amezaliwa bado mdogo, lakini akimuona nyoka anaogopa au anakimbia au analia? Kitu gani kinachofanya mpaka analia? Kwa nini anaogopa? Nini nyoka kitu ambacho hakijulikani, lakini kwa nini analia na anaogopa? Uadui wa nyoka na binadamu ni uadui ambao uko ndani ya damu. Uko ndani ya damu vipi? Ukifungua Agano la Kale kwenye kitabu cha Mwanzo tumeambiwa pale kwamba binadamu na nyoka walikuwa wanaishi pamoja katika bustani ya Eden as a friend, wana share everything, mawazo, chakula, wana share idea, wanakutana, wanapiga story. Ni urafiki ambao ulishibana sana kati ya nyoka na binadamu. Lakini Mungu wakati kabla hajamuumba Adam alikuwa ameumba malaika ambao malaika amewaumba kwa moto. Wale malaika ni viumbe ambavyo vinamtumikia Mungu kwa kila aina ya kazi mpaka leo hii. Lakini Mungu alitengeneza kitu chake cha mwisho ambacho alisema ndo kitu atakuja kukipenda zaidi duniani kuliko kitu chochote. Ndo akatengeneza mwanadamu kwa kutumia udongo, ambapo udongo ule ndo akatoka Adam. Baada ya kutoka Adam akauweka mahali. Kabla hajatengeneza kuwa kiumbe, aliwaita malaika wote, akawaeleza, akawaambia hiki kiumbe ni kiumbe ambacho nakipenda kuliko kiumbe chochote. Kwa hiyo nyinyi malaika, hiki kiumbe mtakisujudia na mtakifanyia kazi na mtakitendea chochote kile ambacho kinahitaji kwenye maisha yake, na mtapata miongozo kupitia kwao. Kuna baadhi ya malaika akiwemo Ibilisi, naye alikuwa mmojawapo katika malaika waliogoma kumsujudia binadamu, na hivyo Ibilisi alitangulizwa ndani ya moto wa Mwenyezi Mungu kabla hata ya dunia hii haijaisha. Lakini Ibilisi kule alipokuwa akamwomba na Mungu wake apime viumbe vyake, je, hivi viumbe kweli vitakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Akamwomba kwamba naomba hivyo kwa kiumbe ambacho unakipenda na unachokitegemea, tuone kitakufata wewe au kitanifata mimi. Nahitaji kuja kwenye huu moto nikiwa na waumini wako wengi. Hivyo leo shetani anafanya kazi za kumpotosha binadamu ili amkosee Mungu wake. Ndio sababu wakati kile kiumbe kimeumbwa, shetani alikuwa anatafuta namna ya kumgombanisha Adam na Mwenyezi Mungu, lakini kila namna aliyotafuta ilishindikana, mpaka pale ambapo Adamu alipoletewa mwenza wake, ambapo mwenza wake alikuwa ni Hawa ambaye alitoka kwenye ubavu wa kushoto. Kwa baada ya kuja Hawa, ikaonekana kwamba binadamu ametoa ubavu wake wa kushoto, inaonekana amekuwa na udhaifu zaidi, na maana ndo akaja huyo mwanamke. Hivyo shetani alitafuta namna ya kuongea na Adamu, alikosa. Mwisho wa siku ilibidi atumie namna ya kuongea na mwanamke, labda ataweza kumuelewa. Kwa hivyo kilichotokea, nyoka nani, shetani alishindwa kufika kwa Hawa, ikabidi aongee na nyoka kwa kumuomba mwili wake ili akazungumze na Hawa pasipo kujua. Nyoka akakubali kutoa mwili wake ili aende akaongee na Hawa kwa kumpa shetani. Kwa maana hiyo shetani aliingia kwa nyoka na kwenda kuongea na Hawa, lakini baada ya kuongea na Hawa, Hawa alionekana kuridhishwa na maongezi ya nyoka kwa sababu ni mtu ambaye wanafahamiana na ni wako jirani, ni kama marafiki, pasipo kujua kuwa ni shetani ndio alikuja kwa kutumia zile mbinu. Kwa baada ya kufanikisha lile ambayo shetani amelifanya, akatoka kwenye mwili wa nyoka akaondoka zake. Baada ya kuondoka zake, ikaonekana mwanamke akaja kumshawishi Adam kwa namna yoyote vile, wakashawishika ili waweze kula tunda, na Adamu akuwa mgumu kwa mwanamke wake, that's why wakaweza kula tunda. Na ndio maana hata maisha ya sasa hivi ya leo, wanaume wengi tumekuwa dhaifu kwa wanawake. Hiyo sio leo, hiyo toka miaka hiyo ya zamani.